Mwanamichezo, hicho ndio kikosi cha Young Africans Sports Club kinavyowasili katika dimba la Benjamin Mkapa kumenyana na Geita Gold. Kumbuka huu ni mchezo wao wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakimenyana na Geita Gold Football Club ya kule mkoani Geita. Tazama wanavyowasili kibabe. Unaweza ukatumia lugha hiyo kwani wana faida ya alama tatu walizozipata kule mkoani Kagera walipocheza dhidi ya Kagera Sugar na kupata pointi tatu kwa goli pekee la Faisal Salum Fei Toto ambaye aliwapa ushindi na alama tatu muhimu kabisa. Naam, na hivyo ndivyo wanavyoanza kushuka wachezaji, benchi la ufundi pamoja na wote waliokuwepo ndani ya hile gari kuweza kushuka kuweza kumenyana na Geita Gold Football Club. Anaanza mwalimu Nasreddine El Nabi akishuka hapo, lakini pia unashuhudia wengi waliopo ndani mwanamichezo. Kikosi cha Young Africans Sports Club kimetanuka mno bwana, wachezaji wapya waliosajiliwa, benchi la ufundi kubwa, nyota kabisa ambao wamekuwa very promising, yani wachezaji ambao wanakuja kufanya mambo makubwa katika klabu ya Yanga. Na haya ni maneno tu ambayo aliwahi kusema mwalimu Nasreddine El Nabi kwamba baada ya miezi michache Young Africans Sports Club itakuwa ni timu kubwa na ya kuogopwa barani Afrika, sio Afrika Mashariki pekee bali ni barani Afrika, kwani wana wachezaji ambao wanahitaji muda kidogo. Mwalimu Cedric Kaze naye huyo ndo anashuka kwenye gari. Huyu ni mwalimu msaidizi ambaye aliwahi kuwa mwalimu mkuu ama kocha mkuu wa klabu ya Young Africans na akatolewa. Wanasema wazungu kwamba coaches are hired to be fired, wale wanaajiriwa ili wafukuzwe. Basi mambo hayakukaa vizuri kwa Cedric Kaze na akaondoka bwana katika klabu ya Yanga akarejea nyumbani kwao, na hivi sasa amerejea kama msaidizi Paul Godfrey Boxer. Herita Ebeneza Makambo naye ni huyo. Tazama mwanamichezo Ramadhan Kabwili, golikipa nambari 3 huyu wa klabu ya Young Africans Sports Club ambaye amecheza kwa mafanikio pia katika timu za taifa za vijana. Ramadhan Kabwili miongoni mwa walinda mlango ambao wamedumu katika klabu ya Yanga kwa muda mrefu. Kabwili alikuwepo misimu miwili iliyopita. Razak Siwa huyo ni mwalimu wa magolikipa wa Young Africans Sports Club. Yusuf Othmani naye kit manager huyo unamuona akishuka pia. Zawadi Mauya, the gifted player Zawadi. Nani kama Zawadi wewe? Tazama Khalid Aucho naye anashuka katika kikosi hiki. Bryson Raphael, lakini pia Yacouba Songne, Farid Musa Malik, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri kabisa kipindi hiki kifupi, amekuwa ameaminika na walimu wote wawili kwa maana ya Nasreddine El Nabi pamoja na Cedric Kaze, Farid Musa Malik, lakini Fiston Mayele, wewe Fiston wewe anashuka humo, mchezaji ambaye amefunga goli pekee katika dabi, yani Kariakoo Derby, mechi ya watani wa jadi. Na mwanamichezo Abdallah Shaibu Ninja naye anashuka hapo. Bangala Yannick Fis, Jezu Moloko Shomari Kibwana akishuka hapo pia. Na mwanamichezo Juma Shaban, Faisal Salum Fei Toto, Faisal Salum Abdallah Maestro fundi wa mpira, Djigui Diarra golikipa huyu wanamuita screen protector, na akishuka katika kikosi hiki cha Young Africans Sports Club kwenda kujiandaa ama kupiga jaramba, kufanya mazoezi kadha wa kadha ili kujiandaa tu na mechi hiyo. Basi mwanamichezo, si hatuna lingine la ziada zaidi ya kukutakia kila laheri kwenye video zinazofuata. Kwa heri.